Watu wawili wamefariki dunia na mmoja akiwa na hali mbaya huku akipatiwa matibabu katika hospitali ya Rahma iliyopo Kilimani mjini Unguja. Watu hao wamefariki dunia kwa ajali ya kuangukiwa na kifusi wakati wakiendelea katika utekelezaji wa mradi wa bomba la maji ya mvua unaosimamiwa na ZUSP maeneo ya Mikunguni mjini Zanzibar. Mmoja wa mashuhuda wa tukio hilo ambaye pia ni mmoja wa wafanyakazi katika mradi huo ameelezea namna tukio hilo lilivyotokezea.
Kwa jinsi ulivyokuwa umekreki udongo, mvua imenyesha, sasa udongo ukawa umekreki, umeingia kule nje kwa ajili ya kazi. Ile kuingia kule nje, kwa bahati mbaya hilo dongo likaja lote, wakakuta watu wawili wako kule nje na mimi nikiwepo nilikuwa juu. Udongo nikanisukuma mpaka nikaangukia ndani, udongo ukanifikia mpaka kwenye magoti.
Hii hofu ya kwamba udongo unaweza ukaporomoka ilikuwepo zamani au ilitokea tu bahati mbaya?
Hiyo hofu ilikuwepo toka zamani, yani tuseme kwamba yani hiyo hofu ilikuwa ipo yani toka mwanzo, ila isitoshe ni ile ulazima wa kulazimishwa kwamba ingieni mfanye kazi. Sasa watu wakajikuta wameingia bila kitu cha kwanza, wale watu wa usalama, yani kiufupi, wanapokuja pale wanaangalia masuala ya gloves, yani vifaa vya mwilini, lakini mazingira hawaangalii. Wanakuja hapo wanaangalia, wanaondoka. Kwa hiyo cha kusisitiza pale, kinachotakiwa wazingatie kwanza usalama.
Pamoja na hayo, Dominic Mnyumbiwa, afisa usalama makazini wa kampuni ya CRJ, amesema tukio hilo limesababishwa na mmong'onyoko wa mchanga katika eneo hilo, jambo ambalo pia limekuwa likileta changamoto kubwa katika utekelezaji wa majukumu yao. Sambamba na kuzungumzia kwa upande wao kama kampuni ya CRJ shutuma za kuwafanyisha kazi wafanyakazi bila kufata sheria.
Nitoe pole kwa familia za wahusika, lakini kwa waliotokea nafikiri zaidi kutakuwa na ripoti ya polisi na ripoti ya daktari ambazo bado hatujazipata. Nafikiri itakuwa vizuri tukiongelea baada ya kupata ripoti.
Nini ambacho actually kimetokea katika hili mpaka yakatokea haya yaliyotokea?
Kilichotokea site ni kwamba kulikuwa na udongo umeanguka na kwa bahati mbaya wale wafanyakazi walikuwa chini na ndio ajali kama imeshatokea.
Kuna ukweli gani kwa wananchi ambao kwa wafanyakazi wanasema kwamba wanakuwa wana hofu na ile sehemu lakini wanaambiwa waingie kwa lazima kutokana na vibarua? Ukweli wa hili upoje?
Hiyo haipo, haijai kuwa hivyo. Haiwezekani kukawa na hatari na tukaruhusu mtu aingie site, na kuna siku kazi husimama pia kama hamna usalama wote kazini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa mjini Magharibi Hassani Atibu Hassani amethibitisha kufariki kwa wafanyakazi hao pamoja na mmoja ambaye anapatiwa matibabu katika hospitali ya Rahma, pamoja na juhudi kadhaa watakaozichukua kama serikali kuhakikisha maiti zinawafikia ndugu zao.
Taarifa nimeipokea karibu saa 9:03 kupitia kwa mkuu wa wilaya, wakaniambia kwamba kuna tukio la kuporomoka kwa udongo katika site wakati vijana wako chini wanafunga kwa ajili jioni waweze kumwaga zege. Imetokea bahati mbaya. Kwa hivyo dongo liliacha, baada ya dongo kuacha ni kushuka chini. Sasa tuzitafute familia, wote ni Watanzania kutoka Tanzania bara. Kwa hivyo kitakachoelekezwa, tutakachokipata, tunatokasira na wakuu wa mikoa wenzetu kutafuta familia zao ziko wapi, ili tukapata namna njia bora ya kuweza kuwasafirisha.
KTV inaungana na Wazanzibari pamoja na Watanzania wote kuwatakia pole familia za wafiwa na Mungu awape subra katika kipindi hichi kigumu cha kufiwa na wapendwa wao. Tuandikie maoni yako kwenye comment chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.